Fahamu vyakula vinavyoongeza hamu ya tendo la ndoa. Ujue sio kila chakula kinaweza kukusababishia ukawa na hamu ya tendo la ndoa. Hamu ya tendo la ndoa muda mwingine inaweza kukusababishia we mwenyewe kutokana na vyakula unavyokula. Sasa hebu tuangalie tatizo la uwezo wa kufanya tendo la ndoa linazidi kuwa miongoni mwa wanandoa na wapenzi wengi. Takwimu za kitafiti zinaonyesha kuwa karibia ndoa 4 kati ya 10 zenye umri wa miaka 3 na kuendelea zinakabiliana na tatizo hili la ukosefu wa kufanya tendo la ndoa kwa stamina inayotakiwa. Aidha, wanaume 6 kati ya 10 wanatajwa kulalamikia upungufu wa nguvu za kiume. Pamoja na matatizo mengine kutajwa kuchangia upungufu wa nguvu za kiume na kushuka kwa msimuko wa tendo miongoni mwa wanandoa, uchunguzi umeonyesha kuwa utumiaji holela wa vyakula hasa vyenye mafuta ni moja kati ya sababu zinazochangia kwa kasi tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kuzingatia hilo, watafiti na masuala ya mahusiano ya ndoa na mapenzi wamebainisha aina mbalimbali za vyakula ambavyo vina uwezo wa kumuongezea mtu nguvu la tendo la ndoa kama vinavyoorodheshwa kwenu. Nami ningeomba niwape chukue fursa hii kuwatajia baadhi ya vyakula ambavyo vingeweza kuwasaidia pindi utakapotumia. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. Pilipili. Nafikiri kila mtu ana imani anaifahamu pilipili jinsi ilivyo. Kama tunavyojua wote, mara nyingi chakula ambacho kimeungwa na pilipili hufanya hata mapigo ya moyo kuwa tofauti, na wakati mwingine hata jasho au kamasi kutoka. Ndani ya pilipili kuna kitu kinaitwa capsaicin ambayo hufanya pilipili iwe na hali ya ukali au kuwasha. Capsaicin huwezesha ubongo kutoa homoni ya endorphin ambayo huleta nguvu au mguso wa hisia za raha wakati wa tendo la ndoa. Pilipili husisimua mfumo wa fahamu nervous wa ubongo, na katika kufanya hivyo huwezesha kuamshwa haraka kimapenzi au kunyegeka wakati wa tendo la ndoa. Na pia ukiguswa, kubusiwa au kunyonywa au kupapaswa, unapata hisia kila sehemu ya mwili. Jambo la pili ni matunda. Matunda na mboga mboga za majani. Ulaji wa matunda na mboga mboga za majani una matokeo makubwa sana katika hamu ya tendo la ndoa kwa njia nyingi. Kwanza, matunda na mboga za majani hupunguza kiwango cha mafuta mwilini na unene, cholesterol. Kuongezeka kwa mafuta mwilini huzuia mzunguko wa damu kwa kubana mishipa ya damu. Pia kula matunda na mboga za majani huhakikisha balance ya uzito, kwani unene obesity kwa wanaume una matokeo mabaya katika kuzalisha homoni, na hatimaye jogoo hushindwa kuwika na kuwa pia mwanaume anakuwa na hisia za mapenzi libido, yani kidogo. Na pia wanandoa wanapozidi kunenepa ndipo na hali hii ya kufurahia au kuwa na hamu ya tendo la ndoa huzidi kupungua. Kitaalamu unashauriwa kula milo 3 hadi 5 za matunda kwa siku. Jambo la tatu ni nafaka zisizokobolewa, yani dona. Pendelea kula dona. Nafaka hasa zisizokobolewa kama mahindi, ngano, uwele na kadhalika zina nyuzinyuzi ambazo ni fibers na sukari ngumu complex sugar ambazo husaidia kutunza uzito wa mwili. Nafaka husaidia katika kuzalisha homoni kwenye damu, na pia nafaka huwezesha mtu kuwa na nguvu hatimaye kwenda masafa marefu wakati wa tendo. Kula nafaka nzima kama vile brown bread, yani mkate ule rangi ya brown badala ya white bread. Pia kula nafaka halisi badala ya corn flake na jambo zuri, ni jambo zuri pia linalokuhakikishia afya njema na mahusiano mazuri ya ndoa yako. Tangawizi. Tangawizi ni kiungo cha mboga ambacho husisimua sana na kusaidia mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Tangawizi zinajulikana kama kusukuma damu kwenda sehemu za viungo vya uzazi, yaani uke na ume, hivyo kuwa na umuhimu sana katika kuboresha ufanyaji wa tendo la ndoa. Inawezekana kuliwa mbichi au kuliwa ikiwa imeungwa kwenye chakula au kusagwa au kuwa kama unga na kutumiwa kama chai. Jambo lingine tunazungumzia asali.
Na imani kwamba kila mtu anaifahamu asali ipo ya aina gani. Sasa asali ina madini yanayoitwa boron ambayo husaidia mwili kutumia homoni ya estrogen ambayo ni homoni inayohusika na viungo vya uzazi, mapenzi kwa mwanamke. Pia kuna utafiti unaoonyesha kwamba asali huongeza nguvu, kitendo ambacho kitapelekea mwanamke kuwa na uwezo wa hamu ya tendo la ndoa au libido. Je, ukila karanga itakusaidia kwa kiasi gani? Karanga huhusika katika kuchochea mfumo wa mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu ulio sawasawa katika uke na ume huwezesha mwanaume na mwanamke kupata msimuko wa mapenzi haraka, hatimaye tendo la ndoa kuwa murua, safi na salama. Pia karanga zina madini muhimu kama vile magnesium, acid na folic na zinc ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za mwanaume. Chaza, yale wanaita wengine kitaalamu wanaita oysters na pweza. Hawa ni aina ya samaki ambao hupatikana katika maji chumvi. Huwa na kiasi kikubwa sana cha madini ya zinc, na haya madini ndio huhusika zaidi na uzalishaji wa homoni kwa mwanaume. Pia imethibitishwa kwamba wanaume wenye ukosefu wa madini ya zinki huwa na matatizo ya nguvu za kiume. Pia madini mengi ya zinki mwilini huongezeka kiwango cha shahawa kwa wanaume. Ukitumia hao samaki ambao nimekutajia kama hao kina pweza na chaza, ukusaidia hiyo kazi. Kingine unaweza ukatumia chakula aina ya soya. Pamoja na kuwa na kiwango kidogo sana cha mafuta ambayo ni fat, na pia kuwa na kiwango kizuri cha protini. Soya ambayo husaidia sana wanawake ambao wamefikia menopause kutengeneza hormone estrogen ya ziada. Husaidia uke kuwa laini, wet, lubricate, mwanamke akisimuliwa wakati wa tendo la ndoa. Chocolate. I know kila mtu kwamba anaifahamu kwamba chocolate ni nini. Chocolate ina kemikali ambayo husababisha hisia, feelings za furaha wakati wa mwanamke au mwanamume kufikia kileleni, organs. Inasaidia sana kula chocolate masaa machache kabla ya kuanza kufanya tendo la ndoa. Parachichi. Parachichi aina nyingine ya chakula ambacho husaidia kuongeza uwezo wa mtu kufanya tendo la ndoa ni parachichi. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambavyo husaidia katika uzalishaji wa homoni. Inatajwa kuwa watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimko mkali wa kimapenzi, na kwa upande wa wanawake husaidia kuongeza majimaji yenye utelezi sehemu za siri, na hivyo kuzuia uwezekano wa michubuko wakati wa kujamiana. Sasa angalizo kwa wote. Kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia imepelekea kupata vyakula, mboga mboga na matunda yenye kemikali kuanzia mbolea, dawa za kupandia, kukuzia. Hivyo huwezi kupata mlo ulio kamili na salama kutokana na kwamba watu wako kipesa zaidi. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira. Badala ya kupata lishe ili uponye maradhi mbalimbali, inaongeza kemikali na sumu kulea maradhi kama vile upungufu wa nguvu za kiume, kushindwa kusimama kwa ume, kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa jinsia zote, kisukari, presha, moyo na figo. Nafikiri kwamba unaelewa kwamba vitu hivyo kutokana na mboga mboga ambazo zinazalishwa sasa, wengi wanatumia mbolea. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini tunapoamua kutumia hizi. Basi kwa leo somo letu naishia hapo. Ningeomba usubscribe page yetu ili tuendelee kupata somo letu zaidi la mbele.